Karibu Gentle Hill Hotel. Ni hoteli ya kisasa inayopatikana mkoani Iringa, kata ya Gangilonga, mtaa wa Kinondoni, karibu na ikulu ndogo ya Iringa. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mkutano, semina, upo ukumbi mdogo na ukumbi mkubwa. Kuna baa, vinywaji mbalimbali vinapatikana na eneo kubwa la kuangalia mpira. Sehemu ya michezo ya watoto inapatikana. Tunaandaa chakula cha semina, harusi na kadhalika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766 325 866. Eneo zuri na pendwa ni Gentle Hill Hotel. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema muswada wa bima ya afya kwa wote utakapokamilika utakuwa ni mkombozi mkubwa kwa Watanzania, kwani unakwenda kufanikisha mkakati wa serikali kuwapatia Watanzania huduma bora za afya. Waziri Mkuu ameyasema hayo leo wakati akizungumza na wananchi waliojitokeza kushiriki mbio za hisani zilizoandaliwa na benki ya NMB.
Ndugu wananchi, katika hatua nyingine, serikali imekamilisha mswada wa sheria ya bima afya kwa wote wenye lengo la kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anakuwa na uhakika wa kupata huduma za afya pindi zinapohitajika na hivyo kufikia azma ya serikali ya afya kwa wote. Kutokana na umuhimu wake, mapendekezo ya mswada huo yapo katika hatua za mwisho ili yawasilishwe rasmi bungeni tuweze kutunga sheria hiyo.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima amesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 wanawake zaidi ya 5,500 wameshatibiwa ugonjwa wa fistula na asilimia kubwa wametibiwa katika hospitali ya CCBRT.
Katika kipindi cha miaka 5 kuanzia 2015 hadi Disemba 2019 wanawake zaidi ya 5,500 wameshatibiwa fistula na sehemu yao kubwa ya kutibiwa ni CCBRT. CCBRT oye! Mafanikio haya yanatokana na kampeni iliyoendeshwa kwa ushirikiano baina ya serikali na wadau ambao wameweza kuweka mabalozi wa fistula zaidi ya 3,000 nchi nzima wanaosaidia kuratibu rufaa na usafiri wa wagonjwa kwenda hospitali zinazotoa huduma ya fistula.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji benki ya NMB Ruth Zaipuna amesema kuwa lengo la mbio hizo zilikuwa ni kukusanya fedha kwa ajili ya wanawake wanaosumbuliwa na ugonjwa wa fistula.
Leo nina furaha kubwa sana kukutaarifu kwamba tumevuka lengo. Kwa mwendo huu wa upendo leo tumeweza kukusanya shilingi milioni 400. Na kwa maana hiyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejihakikishia kwamba takriban wagonjwa